Very hard. Najua nimepiga pigwa kidogo juu ya ile maneno ya potholes in town. Na hiyo sasa ilikuwa the tender had been floated, inaitwa tender, si ndio? Ya hiyo kazi. Na ikafunga sasa kuna mwenye ameawardiwa hiyo kazi, so very soon mtaona hizo potholes zikitengenezwa. Lakini pia hawa hawaheshimiwa hawakutupeleka vizuri kama governors. Mlienda mkatoa pesa zetu za mabarabara. Sio nyinyi, nyinyi wazuri, lakini mlitoa huko bunge. Tukaenda kotini, bado mkatoa hiyo pesa. Haya. City manager pale Gitau, wewe tumepigwa sana ni potholes, kwa hivyo make sure hizo potholes tumemaliza hiyo maneno.
Ningependa kusema hivi kwa sababu sasa mimi ninasimamia zaidi ya hapa Barut na kaunti mzima. Ni ukweli engineer amesema tumefanya mabarabara mingi sana hapa. Tumefanya kilomita ngapi, Kirui? 10. Na hiyo mabarabara tumefanya, tuli identify ile mabarabara ilikuwa mbaya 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 kabisa. Na ningependa kusema hapa hatukuwa na pesa mingi sana ambayo wananchi walikuwa wametenga. Lakini mheshimiwa governor alituamurisha tutafute njia mbadala ya kufanya hii mabarabara ya mashinani, ndio wananchi waweze kupata value for money. Nimesikia watu wakiuliza BQ. I know the reason why you asking for BQ so that you can understand the value you are going to get. Si ndio hiyo? So hizi mabarabara, Mheshimiwa Kirui, kama hatungeleta matinga yetu kule tufanye, tungefanya kilomita 2. Lakini sasa tumeenda, tumeingia kwa mkataba na serikali kuu, tunachukua mashini tunakuja tunawafanyia kazi kilomita 10 kwa pesa kidogo sana. Sio ni kazi mzuri tumewafanyia? Lakini hatujakuja leo PR by the way. Na leo nataka kuwatangazia tunaanza diversion ya maji leo. Sawa sawa. Hii tinga hatujakuja hapa kupigwa nayo picha. Imetumia mafuta mingi sana. Kama ingekuwa kupiga picha tungekuja na dummy. Si ndio hiyo? Sisi tumekuja kuanza kazi. So gavana wetu Susan Kihika ametupatia pesa mingi sana ya kufanya infrastructure hii county. Hii leo tumeanzisha hii Soimet Bridge. Waziri wetu Mhandisi Kamau yuko Naivasha. Ameenda kucommission bridge ingine pia imesumbua wananchi sana, inaitwa Musaka Bridge. Musaka Bridge ina serve watu yote ya town wenye wanaenda huko nyuma ya Hell's Gate na kwenda mpaka Moi South Lake. Tunaenda kucommission another big bridge like this one. Hii wiki ambayo tunaanza Monday, mimi nitapeleka wanakandarasi ambao gavana wetu ametupatia pesa tupeleke. Nitapeleka contractor wa bridge huko Nyota inaitwa Chesirikwa, pia imesumbua watu kama hii. Tunaenda kutengeneza bridge kana kama hii. Iko bridge nyingine tunaenda kutengeneza, tupeleka contractor hii wiki huko Solai, inaitwa Hewani na Kaplelekwa. Gavana wetu ametupatia pesa, wananchi wa Solai pia waishi kama watu wengine, si ndio hiyo? Hii Turi hapa mahali yetu inaitwa Turi hapa center. Kama watu wanapita hiyo barabara ukienda Olenguruone, kuna mahali tuko na shule hapo inaitwa St Andrews. An international school iko, lakini ukitoka hapo nje unaona kama uko kwa shamba. Gavana wetu ametupatia pesa, tunaenda kuweka kabro hiyo soko yote, tunaenda kuweka kabro Turi town yote, tunaenda kutengeneza choo ya kisasa hiyo Turi, ndio watu ya Turi wajisikie wako sawa. Mimi najua hapa watu ya Barut ambao wako hapa, mko na relatives Njoro. Ukifika Njoro, ukiitan tu hapo, ukiacha Egerton, ukienda Molo, mnaonanga hiyo town yetu inakaaje? Inakaa vizuri kweli? Governor ametupatia pesa, pia nitapeleka contractor hii wiki. Hiyo Njoro town tunaenda kupiga kabro ikae mzuri, ikae kama town zile town zingine. Si namna hiyo? So kazi ni mingi, mtatuona kwenda NYS tunaenda kufanya kazi Malewa West kuweka kabro, na Monday watu ya town. Najua hapa watu ya Barut ni watu ya city. Monday saa 4 tukutane town. Tunaenda kuleta contractor wa hizo mashimo yote mnaona town inaharibu magari yenu. Tunaenda kutoa hizo mashimo yote town, tunapeleka contractor huko on Monday na yeye aanze kazi pia. Hiyo town yetu lazima ikae town ya kisasa, si namna hiyo?